Wananchi wa mtaa wa Kurasini Shimo la Udongo wameibua sintofahamu kubwa kufuatia kuenguliwa kwa mgombea aliyekuwa akiwania nafasi ya udiwani kupitia chama kimoja kikuu cha siasa nchini, hatua iliyozua maswali na hisia mseto miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mgombea huyo ambaye jina lake limehifadhiwa kwa sasa kwa sababu za kimaadili, anatajwa na wakazi wa eneo hilo kuwa ni mtu aliyekuwa msaada mkubwa kwa jamii hiyo kwa muda mrefu, akiwa mstari wa mbele kusaidia wazee, vijana pamoja na kushiriki kikamilifu kwenye miradi ya maendeleo ya jamii. Kutokana na hali hiyo, wakazi hao wameiomba kamati ya siasa ya wilaya kuingilia kati na kufanya marejeo ya uamuzi huo ili kutoa nafasi kwa mtu wanayemwamini kuendelea na mchakato wa kugombea. Hata hivyo, tetesi kutoka kwa baadhi ya wajumbe zinaeleza kuwa kulikuwapo na mkanganyiko wa kiutaratibu katika mchakato wa kura za maoni. Hizi ni ripoti juu ya taharuki katika maeneo ya Kurasini Shimo la Udongo.
Tutapata tabu sana kwenye swala la Oktoba ya uchaguzi, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wanaamini hiki chama huku chini huku CCM Kurasini ni cha kwao, yani wanafanya wao kama ndio yani wanaona kama kile chama wao ndio wanaona wao sahihi sana, yani hawezi kuongelea mtu anadiliki kusema kwamba yule hawezi kupita. Hapiti hata kwa nini? Unajua mtu akishafikia hatua kusema anaapa, unaona, anaapa kabisa kwamba fulani hawezi kupita, Stani hawezi kupita na hapiti yule. Mimi nakwambieni sasa, hiyo hatua ina maana kwamba watatuwekea mtu ambayo sisi tutapata tabu kwenye Oktoba, tutatumia nguvu kubwa sana, kutatokea mpasuko mkubwa wa kwenye chama. Sasa kwa hivi kwa kweli inakuwa si sahihi baadhi ya viongozi ambao wanakuwa na interest na wagombea wao. Chama chetu kimeelekeza vizuri, viongozi wote hawatakiwi kuwa na interest, lakini mnamuona kiongozi kabisa ana interest na mgombea fulani, sio sawa. Walikuwa wanatakiwa waachie wajumbe wafanye kazi yao basi, lakini kama kiongozi anamshika kiongozi fulani kwamba yeye hataki kiongozi, wanamtaja tu Stanley, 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 Stanley asipite. Wanajua kwa sababu gani hawataki Stanley apite. Kuna madudu yao wamefanya, na huyu bwana kanyooka, hanaga kukwambia nyeusi nyekundu, yeye nyeusi nyeusi, nyekundu nyekundu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanachokigombea, wanachokikataa kwa bwana Stanley Mabibo.
Aliyetuwekea umeme ni mwenyekiti, kuita TANESCO, kuleta nguzo mpaka kutuwekea umeme, mpaka unatumika mpaka sasa hivi ni umeme tunatumia ambao kaweka mwenyekiti. Lipo lingine ambalo linazungumzika kwamba mwenyekiti anatufukuza. Mwenyekiti hajawahi kutufukuza. Mwenyekiti alituita mkutano watu wote wafanya biashara na mkutano ule ulikuwa na muhtasari ambayo ni 7. Yote ilitajwa pale ikiwemo swala hili la kuondoka katika eneo hili. Ila pia mwenyekiti alituambia hamwezi kuondoka katika eneo hili pasipo kupata eneo lingine. Mimi nawapigania mpaka mpate eneo. Na pia tukaambiwa kwamba tutakaa kikao kingine, ambacho hicho kikao kingine ndicho tulichokuwa tunataka tukae na mwenyekiti wetu tumueleze kwamba mwenyekiti, sawa, sisi wanatuambia tuondoke, lakini pia tuna hali mbaya. Kama kuna mwekezaji anayetaka pataka hapa, basi atuwezeshe chochote kitu ambacho tunaweza tukaondoka. Pia hilo swala tukuwa kumwambia mwenyekiti, ni tulisubiri kwamba tumwambie mwenyekiti kwa kikao kijacho kwamba sisi hatuna hela ambayo ya kuondoka kwa wakati ambao tutakao kuwa tuambie kwa kuondoka hapo hapo. Ni jambo ambalo hatujaongea naye bado na hajatupa jibu lolote. Tulisubiri kwenye mkutano unaokuja, ila kuna tetesi za maneno kwamba yeye anatufukuza. Hajawahi kutufukuza. Anatuchiniza sana mwenyekiti ni usafi, kwa sababu tupo maeneo ambayo ni ya serikali, yanahitaji serikali, watu wa serikali wanapita. Pia pembeni yetu kuna eneo la mwekezaji ambalo pia hahitaji uchafu. Hiyo ndio kitu ambacho mwenyekiti anapiga kelele na sisi. Pia magari, kupiga kelele na magari yanayopaki mbele ya biashara zetu. Mwenyekiti, leo ni swala ambalo yeye hapendi kukuta gari imepaki mbele ya biashara ya mtu. Hilo sasa limekuwa ni jambo ambalo kila mtu anamuona yeye kama sio, kwa sababu kila mtu anaangalia maslahi yake. Dereva yeye anakuja na kupakia gari mbele yako ya biashara, anaondoka. Lakini hilo swala mwenyekiti yupo radhi kwenda kwenye kampuni kwa kumtafuta dereva na kuja kumwambia atoe gari ili mimi nifanye biashara. Siwezi kusema mwenyekiti huyo mimi hanipendi au hapendi biashara yangu. Ingekuwa kwamba hapendi biashara yangu, ile gari angeacha ishinde kutwa nzima na nisingefanya biashara.
Lakini anapigania, tunafanya biashara, tupo, na pia kila kitu ambacho kinafanyika mwenyekiti sisi hafanyi kwa kutukurupusha. Anatuita mkutano na anatuita na anatueleza kwamba bana, kinachotakiwa ni hiki na hiki na hiki. Na wote ambao tuliokaa kwenye ule mkutano, watu walikubaliana na swala la kuondoka. Japo baada ya nyuma pazia kwamba watu walijiuliza tunaondokaje, tukamwambia lakini kwa sababu kuna mkutano wa pili tutaongea na mwenyekiti, kama mwekezaji anaweza kutusapoti kwa chochote ili tuweze sisi kuondoka kwenda kwenye eneo ambalo alituandalia nani mwenyekiti wetu.
Amefanya vingi kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia Kurasini imeisha, lakini ukiangalia kuna wakazi baadhi wanafanya biashara eneo la Kurasini, yeye ndo amesababisha mpaka kwanza wamepata umeme. Umeme walikuwa hawana, mazingira yalikuwa sio. Mwenyekiti anatupambania na mengi, lakini kuna watu baadhi ndo wanamchafua, ni watu wachache tu ambao ndo wapo katika hicho hicho chama. Ukimwongelea mwenyekiti wamepita wengi tu. Ukiangalia kama kutoka uhamiaji kuja mpaka huku barabara ilikuwa ni mbovu, haieleweki, lakini mwenyekiti pia amewapambania, na mimi pia mmoja wapo amenipambania, nafanya kazi silent, na mpaka sasa hivi mwenyekiti ameomba container, amepewa kwa ajili ya ofisi, kwa sababu pale ofisi inatolewa. Kwa hiyo mwenyekiti amefanya mengi, yuko sawa. Sema tu wenyewe katika chama ndo hawamsupport, kutokana tu mtu ukifanya vitu vizuri watu wengi wanakuwa wachache, wanaofaidika ni wengi, lakini wanakuwa hawana nguvu ya kufika ngazi za juu. Lakini mwenyekiti kwa upande wangu mimi na kwa vijana wa hapa yuko sawa, kwa sababu mwenyekiti hawezi kuwasaidia watu wote. Hata rais mwenyewe anaahidi vitu, kuna baadhi anafanya, kuna baadhi hafanya, anakuja kurekebisha mtu mwingine. Kwa hiyo rais yupo, huyu mwenyekiti yuko sahihi, na pia tungependekeza kama ingekuwa ina uwezekano anafaa kuwa diwani, vigezo anavyo.